Naam, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana siku ya hii leo hapa mezani tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na uchambuzi wa kile kilichotokea huko kwa majirani zetu huko nchini Kenya. Muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024 ulivyopelekea mambo kuwa mengi huko nchini Kenya. Sasa leo na kukutanisha naye mchambuzi wa maswala ya kisiasa, wa maswala ya siasa na uchumi, Mr. Hamduni Maliseli. Karibu sana siku hii leo hapa VOT Media.
Starehe, starehe, nashukuru sana.
Uko vizuri?
Bila shaka inshallah.
Unatunyima nini huko nyumbani?
Ni jua kali sana, halafu kuna kiboko kaingia mjini, kahama kwenye mjini, kwenye maji kaja mjini kutafuta urua zaidi, maana ameona tabu kuishi kule.
Sawa.
Naye usiku kucha.
Sawa sawa kabisa, kama ambavyo umemsikia Mr. Hamduni Maliseli yuko vizuri kabisa, yuko salama kabisa, na mimi nataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na huko kilichotokea huko nchini Kenya. Kwanza Mr. Hamduni, tuanzie hapa. Siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto ametoa kauli kwamba hatosaini muswada huo wa sheria, hatosaini kabisa, na ukizingatia bunge lishapitisha. Sasa hapa mimi nina maswali mawili kidogo kuhusiana na jambo ambalo limetokea jana. Ya, alikuwa wapi? Alikuwa akisubiri nini kwanza mpaka vurugu zimetokea, vifo, kuna baadhi ya mambo ambayo yameharibika huko nchini. Lakini kitu kingine ni kwamba kuto kusaini kwa rais ndicho kitu ambacho watu wa Kenya wanakihitaji.
Labda tuanze na ile la kwanza kwamba alikuwa wapi Mheshimiwa Rais Ruto wa Kenya mpaka mambo yanafikia hivi, yanakwenda mrama. Maana chombo kinakwenda joshi, Hatari.
Ndio.
Alikuwepo bila shaka, alikuwepo na alikuwa akivizia akili za Wakenya na waandamanaji wengine, na wakidharau hali ya mambo kwamba wenye kuandamana ni vijana wadogo, watu ambao ufahamu wao si mkubwa kiasi hicho na kadhalika, na pengine madhara yao ni madogo zaidi, na kama ilivyozoeleka katika Kenya na hasa kwa utawala wa nini wa Mheshimiwa Ruto kwamba yeye anachukulia vitu katika njia nyepesi. Kwa hiyo hakujua kama jambo hili lingeweza kuenea nchi nzima kuanzia Mombasa mpaka Kisumu, jambo ambalo lilimshangaza zaidi. Kwa hiyo nafikiri alipoona mambo yamemzidia, ndio maana yake alijaribu kuja na kauli ambayo ya kuwaondosha barabarani wale vijana. Haswa kauli ile ililenga kuwaondosha wale waandamanaji barabarani na kuwafanya waridhike na hali ya mambo, kwamba rais kaingia katikati, bila shaka mambo yatakwisha. Lakini pia alijaribu kufanya jambo ambalo ni hatari zaidi kwamba ajifanye ni mtu ambaye hakuhusika na maamuzi yoyote katika hili. Alijitenga, yani kujitenga na maamuzi. Na hili limekuwa tatizo sana kwa viongozi, kwa tabia nyingi za Afrika.
Ndio.
Na viongozi wengi, si wote lakini wengi. Wengi mambo yakiharibika wanaonekana hawakuwa sehemu ya yale yanayolalamikiwa kwa wakati ule. Kwa hiyo yeye Rais Ruto bila shaka naye ameiga utaratibu ambao si mzuri hata kidogo, kujaribu kuonyesha kwamba yuko karibu na watu na waliofanya maamuzi haya bila shaka kuzingatia ukweli na kadhalika na kadhalika, na si watu wa watu. Yaani hapo anamtosa hata waziri wake wa fedha kwamba si mtu wa watu, na kundi lake lote na commission nzima. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa watu kwa sababu ni rais na hivi. Lakini wananchi wa Kenya kwa bahati mbaya wamegundua hila hizi na wakasimama kidete kupingana na hilo. Kwa hiyo hawakuhadaika na mambo yake, na badala yake wakaenda kufanya mambo waliyafanya ambayo kimsingi si mazuri mno, lakini wameyafanya tayari. Hilo la kwanza. Kwamba alikuwa wapi? Alikuwepo, lakini alikuwa anataka jambo hili lifanyike.
Okay.
Akitegemea kwamba lingesaidia sana kutengeneza murwa wa bajeti, yaani makadirio na mapato ya mapato na matumizi ya nini ya serikali yake katika muhula huo mwaka 2024/25. Kwa ujumla ndivyo ilivyokuwa, lakini bahati mbaya sana hali imekuwa kinyume. Kwa nini inakuwa hivi? Kabla sijaenda kwenye swala la pili, ni kwamba serikali ya Kenya inakabiliwa na madeni mengi.
Ndio. Okay.
Na madeni mengi ya Kenya yanatokana na mabaya zaidi kwa sababu yanatokana na mikataba iliyotiwa na mashirika nini na mabenki ya kibiashara.
Ndio.
Mabenki ya kibiashara kwa ujumla, unapokopa kwenye maneno commercial banks unategemea kulipa riba kubwa, na ile grace period, ule muda wa kusubiri kabla ya kuanza kulipa Unakuwa ni mdogo kwa sababu wale watu ni wafanyabiashara. Hilo jambo la kwanza katika uchumi wa Kenya. Jambo la pili, Kenya imekuwa ni wakala wa mitaji, ni capital agent wa mataifa mengine makubwa kama Marekani, Uingereza, Ujerumani na kadhalika. Lakini pia makampuni makubwa ya kimataifa ambayo yanakwepa gharama za uendeshaji na uzalishaji huko Marekani, huko Uingereza, huko Ufaransa, huko Ujerumani na kadhalika, yanaamua kuja Kenya kwa ajili ya kupata utengenezaji viwanda, wanaanzisha biashara viwanda Kenya, wanawekeza pale, alafu viwanda vinazalisha kwa gharama nafuu, kwa sababu katika nchi za Afrika kwa ujumla wake ni kwamba wafanyakazi wake wanalipwa kidogo na hivi na masharti ya kazi, ili apate kuwa katika soko la ushindani katika masoko makubwa ya ulimwengu. Bidhaa za China, bidhaa za nini, za Urusi na swala China na India, bidhaa zake zinakuwa zinazalishwa kwa gharama ndogo. Kwa hiyo kwenye soko zina uwezo kushindana sana na bidhaa nyingine pamoja na ubora wake. Kwa hiyo katika kufanikisha hili ni kwamba wanakuja kuanzisha nini biashara Kenya, na wananchi wa Kenya wengine wanaonekana kama wanapata nafasi za kazi, lakini kumbe makampuni makubwa ya Ulaya, mataifa ya Ulaya yanakuwa yapata nafasi ya kuleta watu wao katika kampeni za Ulaya. Wanaahidi tutawapatia kazi watu wangapi, kwa jinsi gani, wanawaleta Kenya kufanya kazi katika makampuni yale yale ambayo wanakuwa wameanzisha. Kwa msingi huu unakuta makampuni yale hayautengenezi asilani uchumi wa Kenya, yanatengeneza mapengo katika uchumi wa Kenya. Nafasi za kazi zinakosekana. Ndio wanatengeneza akili mnemba ya kuzalisha kwa kutumia marobot na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta nafasi za kazi zinakuwa ni chache sana, fursa. Wananchi wa Kenya wanalalamika juu ya hili. Bajeti inayopangwa inazungumzwa kama trilioni 84 haisaidii wala haina mahusiano yote na maendeleo ya Kenya. Kwa hiyo unakuta pengine Kenya asilimia kama 50 au 40 tu ya hiyo budget ndio inakwenda kwenye serikali ya Kenya ambayo nayo imejaa madeni. Kwa hiyo mgogoro unakuwa ni mkubwa sana. Baada ya kutatua matatizo inakuwa inatengeneza matatizo mengine. Sehemu kubwa ya bajeti ya Kenya, hiyo asilimia 48 ya bajeti ya Kenya ambayo nyingine hii imekwenda kwa mataifa mengine, inakuwa ni kwa ajili ya kulipa madeni. Sehemu kubwa ya bajeti ile ni kulipa madeni ambayo wameyachukua katika mabanki ya kibiashara. Kwa hiyo mgogoro mkubwa unakuja, unakuta serikali ya Kenya pengine fedha za maendeleo hazidi asilimia 22 za bajeti nzima iliyopangwa. Kwa hiyo maendeleo kwa Kenya yanakuwa ni magumu zaidi, pamoja na watu waweza kuona mambo makubwa yakifanyika, lakini si mambo ya Kenya kama Kenya, si kwa ajili ya vijana wa Kenya, si kwa ajili ya wazee wa Kenya na kadhalika na kadhalika. Na kwa bahati mbaya kabisa, na hii ni mbaya kabisa kuliko zote, na hii ni inaweza kuangalia katika utaratibu mwingine kwamba Kenya sera ya ardhi ndio sera miongoni mwa sera chafu kabisa zilizokuwepo katika Afrika.
Kwa nini? Kwa nini hiyo sera ni chafu?
Ni chafu kwa sababu serikali haimiliki kabisa ardhi, na ardhi inamilikiwa na watu daima dumu. Yaani mtu akishamiliki, atoke Marekani, atoke Ufaransa, atoke Kenya yenyewe, anakuwa ni ardhi yake yeye na kizazi chake. Kwa hiyo wale wasiokuwa na ardhi wataendelea kuikosa ardhi kwa sababu hakuna uwezekano mwingine wa kuipata ardhi, labda waanze kuondosha mbuga za wanyama kama Masai Mara na nyinginezo, ili iwe ni sehemu ya ardhi za watu kuishi na kadhalika. Jambo ambalo utakuwa umeua uchumi wa Kenya kwa sababu wanategemea sana watalii na ni sehemu ya vivutio vya watalii kuingia Kenya na kuona wanyama na kadhalika. Kwa hiyo jambo hili linazidi kutengeneza fursa za umaskini zaidi katika Kenya kuliko fursa za watu kunufaika na kupata matumaini. Wakenya wengi wamepoteza matumaini, si na serikali yao bali na mustakabali wa maisha yao kwa ujumla.
Hapo kwenye ardhi ulipozungumzia kwamba yawezekana pia mtu akatoka nje akamiliki ardhi ikawa ni ya kwake. Pengine hapo wangefanya marekebisho yapi? Ingekuwa kama huku kwetu ilivyo Tanzania au ingekuwaje?
Ya kwetu ni among the best, yani ni miongoni mwa zile bora kabisa. Si Kenya tu, sio katika Afrika peke yake, si katika East Africa Cooperation, IGAD na African Union, pengine duniani ni miongoni mwa zile bora duniani. Kwa nini? Kwa sababu mitaji ya watu ambao kwa asili yao ni kilimo huwa inatoka na ardhi.
ndio
Kwa hiyo kwa Tanzania mtu kosa kwamba hana fursa, hana nini, ni kuto kufikiri vizuri, na pengine vyombo vinavyohusika havijawaambia vizuri watu wao, lakini hata wale wanaoambiwa na wenyewe pengine nini hawajajiweka vizuri kiakili kujua kwamba kwa hakika sisi tuna mitaji. Mtaji wa kwanza wa binadamu ni ubongo wake, lakini wa pili ni fursa kubwa ya ardhi. Na Tanzania kwa hili tuko vizuri, wala hatuna shaka. Na tuna ardhi kubwa, tuna bongo zenye kububujika akili kama hivi.
Tumo studio humu, studio inapendeza sana, utafikiri kwamba labda ni watu wa Amerika wamekuja kuwekeza. Kwa hiyo inatosha kabisa kuonyesha ni kiasi gani kwamba tuna akili nzuri, lakini kubwa kuliko yote katika hili, wala I stand to be corrected, ninaweza nikasahihishwa juu ya hili, na ndio uhuru wa watu kuzungumza, kwamba Tanzania tuna mtaji mwingine, fursa ya amani isiyotokana na kushinikizwa na kulazimishwa, kwamba watu wanaweza kufanya mambo yao makubwa na madogo, lakini bila kutaraji kwamba yatakuja kuharibiwa na fujo na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Hili ni jambo kubwa pengine kuliko mambo mengi ambayo tunayazungumza. Na jambo hili
Yawezekana ni waoga. Hamdun, yawezekana Watanzania pia ni waoga.
Kuna falsafa nyingine zinasema kwa shujaa ni kilio, kwa mwoga ni kicheko.
Ndio. Wewe utakuwa ni shahidi.
Na katika hili ni kwamba kwa shujaa ni kilio, kwamba ujasiri wa shujaa humpelekea kulia. Lakini kwa jinsi gani unaweza kuleta ushujaa wako, ujasiri wako kamavu, unaweza ukatengeza hali ya muru wa mambo wakati gani na kwa jinsi gani? Hili ni jambo la kujadili.
Hamduni, utakuwa ni shahidi kwa sababu wewe ni mtu ambaye unazungumza na watu. Ukikaa vijiweni pia kwa Watanzania unaona kuna baadhi ya mambo hayako sawa. Watu wanalalama, watu wanaumia, watu wanasema. Tumeona mfano hivi karibuni pia maduka yamefungwa, watu wamegoma kwamba yawezekana TRA wako juu sana, pamoja na mambo mengine mengi. Wanatamani kufanya zaidi, lakini yawezekana tu ni uoga tu wa Watanzania, kwani hawawezi kufanya kama Kenya.
Labda jambo moja la kuzingatia katika hili, hatuwezi kujifunza kubomoa kwa kutengeza. Kutengeneza kwa kubomoa hakujawahi kufaidisha nchi yote duniani. Ni kwamba Kenya wanafanya, lakini wanaharibu miundombinu ambayo walikopea pesa miaka 10 iliyopita. Na bado wanatakiwa kulipa hizo gharama za miundombinu walioitengeza. Waliiwekeza katika amani. Kenya ni nchi ambayo imeingia katika mgogoro wa nini, vita, kuanzia vita ya Mau Mau mpaka vita zilizokuja kutokea baada na mwisho kabisa ni vita ya 2007 ambayo iliacha watu wengi wakiwa hawana makazi, watu wengine wamekufa, jamii imeparanganyika, utaratibu umebomoka, kuaminiana kumeondoka, watu hawaiamini serikali na serikali haiwaamini watu. Na katika hili ni kwamba huwezi kutengeneza maendeleo kokote kama wewe mwenyewe ulikokaa umekuwa kama mtungi. Maana mtungi uparibu ulipoketi kwa maji, na palikuwa pakavu, ukitiwa mtungi ukitia maji ukauweka pahala, baada ya masaa matatu manne utapata maji pale. Maana unafahamu pameharibika, pamekuwa tope. Kwa hiyo jambo moja la uoga unaozungumzwa ni uoga gani? Maana hawa Watanzania wengi hawafanyi vurugu kwa sababu wana cha kupoteza, wana kuku wao, wamefuga bata. Unaona bwana, wamefuga mbwa wake, ana kijishamba chake cha ekari 2, eka 3, eka 1. Ana kijumba chake kajenga cha nyasi, lakini kimo kwenye ekari 2. Ana cha kupoteza huyu. Ndio maana hawazushi vurugu. Wanahisi wakizusha vurugu watakipoteza kile kidogo walichokuwa nacho. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kama nchi kama Kenya watu wengi, na hili hatulizungumzi kwa ubaya, hapana, ni jirani zetu, ni ndugu zetu, ni marafiki, Tumeingiliana sana.
Ndio. Wetu.
Na naam, bila shaka ni watu muhimu sana kwetu.
Ndio.
Na wana viwanda ambavyo vinasaidia Tanzania kwa namna moja, japokuwa vimejengwa na wageni pote ya mbali. Unasikia? Lakini Kenya ni kwamba watu wengi hawana cha kupoteza ila roho zao. Hawana cha kupoteza ila tabu zao. Mtu analala ndani, angalia mitaa ya Nairobi, mitaa ya mabanda wanaita. Maana huko huwezi kusikia mtaa wa mabanda, haupo. Mitaa ya mabanda mtu kachukua makaratasi kayaunda unda hivi kwa namna fulani, halafu analala humo, katoka amepiga suti anakwenda zake mjini. Kuna cha kupoteza, wana cha kupoteza watu wa Kenya. Mashaka ya kula ni hatari kubwa zaidi. Kuna watoto wa mitaani ambao ni mara 15 au 20 ya wale wanaonekana Tanzania. Vituo vya kulelea watoto vya Kenya ni vichache zaidi kuliko vyetu. Sisi watu wanatafutwa kuokotwa. Kule watoto wanakwenda wenyewe baada ya kubana mambo ya mitaani. Lakini hata watu wazima wa Kenya wengine, na silisemini kwa niaba ya hapana, wanatamani kwenda kwenye vituo vya kuwalelea watu wasiokuwa na chakula na makazi na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kiasi gani pengine kwamba watu hawa hawana cha kupoteza zaidi ya unyonge wao. Akifanya vurugu, akifa katikati ya vurugu, atakuwa ameondosha kile kilichomtia tabu, hajala siku mbili, hana pa kulala, mbu wanamuuma mpaka wanakufa wao wenyewe. Yaani mbu badala ya Yesi huku ukiumwa na mbu unakwenda hospitali. Ukiumwa na mbu mpaka mbu anakufa. Yaani wameshakuwa na mili sugu hatari. Na si Wakenya wote, lakini baadhi ya watu katika nchi ya Kenya. Kwa sababu kwenye mitaro na kadhalika na makaravet na kadhalika na kadhalika. Hawa watu hawana cha kupoteza ila unyonge wao. Kwa hiyo linapotokea la kutokea kama hili, Hawaulizi mara mbili, wanajiunga. Akifa ameondoka na njaa, akipona atakuwa ameipora redio au kapora. Juzi tumeangalia, nafikiri wote tumeangalia kwenye runinga, watu wanaondoka na screen kwenye bunge, yani mtu kishaipora anaondoka nayo kenda zake, haulizwi na mtu, shakuwa ya kwake.
Imeshakuwa ya kwako.
Na kule anakokwenda si kwamba anakwenda kuiangalia, anakwenda kuiuza kidogo apate senti ya kumfanya kwa siku mbili apate kuishi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tofauti ni kubwa, na pengine ndugu zetu wa Kenya jambo hili, tukirejea katika swali lako, linaweza kutengeneza murwa wa kuanza kuhama katika mfumo. Kizazi cha Kenya kimegundua hatari ya mfumo unaofuatwa na serikali yao, mfumo wa kibepari, ubepari ambao unakula bila kunawa, unaweka puani na mdomoni na masikioni kwa wakati mmoja, kama ni kula, si ndivyo ilivyo, na kupata faida bila kujali faida hiyo inapatikanaje, inatoka kwa nani. Wanamnyonya hata yule mtu ambaye ameishiwa na damu, wananyonya kilichobaki, watanyonya hata bone marrow, yani ule nini ule minofu ya kwenye mifupa, uboho unaitwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo baada ya damu kunanyonywa kila kitu, kunakuwa kuna kitu wananyonya, na ndio desturi na mila na tamaduni za ubepari uliovuka mipaka, na ndicho kinachotokea Kenya.
Sawa sawa, mtazamaji, kama unatufuatilia sisi hapa leo tunazungumza kuhusiana na linalotokea huko nchini Kenya, na mwongozaji wako wa kipindi ni mimi Latifa Leonard Kita, niko naye mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi Hamduni Maliseli. Nitarejelea kuna kitu ambacho umezungumza pale mwanzoni kwamba madeni kwenye nchi za Afrika imekuwa ni kama kitu cha kawaida sasa. Lakini natamani kujua, siku zimepita kidogo baada ya hili kutokea Kenya, rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta alitoa taarifa yake pia kuonyesha kwamba amesikitishwa na hili jambo ambalo limeendelea kutokea nchini humo, lakini alisisitiza kwamba yeye anasimama na wananchi. Sasa ili suala la madeni, na yeye alikuwa ni rais mstaafu, na lileta pia kwa Rais Ruto ni kwamba hili jambo kwake ndo limemzidi uwezo ama limekuwa kubwa sana.
Limemzidi uwezo. Uwezo wake si mkubwa kiasi hicho. Hakuzaliwa katika familia za viongozi, hakuwa karibu na viongozi la kwa siku za karibuni, na amedumu katika mapambano ya kuhakikisha kwamba anapambana na huyu na huyu kwa ajili ya kutengeneza muru wa yeye kupata nafasi zaidi, pengine fursa ya kuongoza kuliko kujifunza. Nafikiri nimezungumza kitu. Amekuwa katika mnyukano wa kutafuta madaraka zaidi pengine kuliko kujifunza, akiwa makamu wa rais, akiwa ine, lakini amekuwa akipambana na akina Raila Odinga, akiwa hakutafuta nafasi nzuri ya kujifunza na kuangalia kwa nini Kenya iko hivyo kwa wakati huo. Lakini hata katika uchaguzi alikuwa anazungumza jinsi ya kuwasaidia wavuja jasho, akiweza hustlers, lakini hakusema ni mbinu gani atazitumia kuhakikisha kwamba wanafanikiwa watu. Yeye akijitaja mmojawapo katika wale watu ambao walihasa, lakini haelezi. Kwa hiyo ukitazama zaidi, ukiangalia kwa wale waliosikiliza vizuri kampeni za nini za Raila Odinga na kampeni za Ruto, utaona tofauti. Raila akizungumzia habari ya ardhi, akijua kwamba hiyo ndio initiative capital, na mgogoro wa Kenya ni ardhi, akizungumza kwamba wewe Uhuru upunguze sehemu ya ardhi ulionayo kama ardhi ya familia, na mimi nitapunguza ya kwangu, ili wananchi wa Kenya wapate ardhi. Na sisi tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia pengine kwa namna moja au nyingine kutengeza murwa na mwenendo mzuri kwa matajiri wengine wanaomiliki ardhi kubwa katika nchi ya Kenya kuweza kuachia na wao, ili sehemu kubwa ya wananchi wa Kenya waweze kuwa na ardhi au vipande vya ardhi vinaweza kuwasaidia kama mitaji, kama karatero, yani dhamana katika mabanka na kadhalika na kadhalika. Hili ndio jambo la kwanza. Sasa tukirejea kwamba Uhuru pengine kazidiwa na madeni, kazidiwa na, hainawezekana wala hajazidiwa na madeni kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe binafsi, hapana.
Ndio.
Amerithi vile vile madeni kama ilivyo desturi ya kurithi kila kitu.
Ndio, ndio, ndio.
Unapoingia urais unarithi kila kinachokuwepo na inakuwa ni wewe unatakiwa ushughulike nacho. Jinsi gani, na hili labda leo tupate kuliweka vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Watu waliona ziara ya Rais Ruto huko Marekani ambayo imekuwa ya karibuni, imezusha mtafaruku mkubwa sana na maoni mengi ya watu tofauti katika vyombo vya habari na katika mahala pengine vijiwe na kadhalika na kadhalika. Ruto alikwenda kujisalimisha. Ndio nikasema Malawi.
Unamaanisha nini Hamduni Maliseli kwenda kujisalimisha?
Kujisalimisha kwamba labda pengine anaweza kaonewa huruma, yale madeni yakafutwa.
au yakapunguzwa au yakaongezewa muda wa kulipwa.
Lakini inawezekana hilo?
Lakini pia pengine hata ile riba ikapunguzwa kidogo ili kumpa nafasi katika miaka mingine ijayo apate nafasi ya kuongoza nchi vizuri, kwa sababu unaingiza 10 unadaiwa 40, ni hatari kubwa sana. Yaani unakuwa kama hufanyi chochote, kila siku itakuwa ni tabu.
Ni kweli.
Lakini pia katika kwenda kuutoa mwiba akajistukia amekanyaga kwenye miba mingi zaidi, kwa sababu akajiingiza kwenye kile kinaitwa international politics, siasa za kimataifa.
Kwa maana ipi?
Kwa hiyo akasikia anapambana na Urusi na Uchina na Brazil na Argentina na Nigeria na South Africa na Misri na Tanzania kwa mbali na baadhi ya mataifa mengine kama Irani, Saudi Arabia, Iran, Kuwait, Qatar na mengine na Pakistan. Kwa sababu gani? Na India. Kwa sababu hawa ndio wenye BRICS. Hawa ndio wenye BRICS yao. Wanataka kulazimisha, na wanataka kutengeneza muundo na wameshafanya ambao utaisaidia dunia kuondokana na utegemezi wa mataifa makubwa na mashirika makubwa ya fedha kama IMF, International Monetary Fund pamoja na World Bank. Na wanahama kwenye currency ya kawaida, wanakwenda kwenye cryptocurrency na kadhalika, ili kuweza kuyanyima mashirika na makampuni makubwa ya mataifa ya Ulaya waliojenga kwa makusudi kunyonya ulimwengu kuweza kuendelea kunyonya kwa utaratibu huo. Yeye anakwenda kujipendekeza kutoka katika taifa ambalo BRICS ilitaraji na watu wengine waliangalia kwamba Kenya anaweza kuwa ni moja kati ya mataifa yanayoweza kusaidia pengine kuifanya dunia ipige hatua kwa haraka kutoka upande wa Afrika. Anakwenda kujisalimisha. Kwa hiyo katrigger kahamasisha hasira za watu katika Kenya. Yaani hii ni sehemu ya maandamano yanayofanyika katika Kenya. Na ndio maana utaona baadhi ya waandamanaji walikuwa wamebeba bendera ya Urusi. Ndio wakimaanisha kwamba wako pamoja na Russia na juhudi za Russia na Wachina katika jitihada za kukomboa ulimwengu kiuchumi kutoka katika mikono ya wakoloni na ukoloni mamboleo.
Wakimaanisha nini? Socialist.
Sasa hili ndio jambo ambalo kwa sababu madeni yaliyoko duniani, na leo fursa hii tuitumie. Madeni mengi ya dunia ya mataifa mengine duniani yamesababishwa na ubeberu tu wa mataifa makubwa ya Ulaya, wizi na ujambazi na uzandiki, ukurumbembe na usakubimbi na vitu vya namna hii katika kuyafanya mataifa kuendelea kuwa maskini, ile hali yenyewe ni tajiri. Kwa nchi kama Kongo, nchi kama Tanzania, nchi kama Chad, hata Somalia ambayo inamiliki sehemu kubwa sana ya mafuta, huwezi kuzungumza umaskini wao huu. Nchi kama Central African Republic, nchi kama Cote d'Ivoire, Ivory Coast walivyozoea kuita, nchi kama South Africa, nchi kama Nigeria, Niger Delta ni mafuta ya kutosha, lakini bado kama hakuna vita, kuna mbinyo wa madeni ambao unalazimisha kukopa ili kuchimba mafuta ya kwako, alafu na kadhalika na kadhalika. Katika hili dunia kupitia kwa Warusi, kwa Wachina, watu wengine imejaribu kutafuta njia ya kujinasua katika hili jambo. Kwa hiyo madeni yanayodaiwa mataifa mengi ya Afrika ni artificial, ni madeni bandia. Wanatengeneza nakisi katika uchumi wa kila taifa, wanakuletea, wanakuambia hili na hili, unajisikia unadaiwa na unadaiwa mpaka unasikia kizunguzungu. Kenya si taifa maskini. Kenya wanamiliki mafuta mengi, wanamiliki chumvi na wanamiliki baadhi ya madini mengine, lakini eneo lao liko katika ni eneo la kimkakati katika biashara.
Ndio.
Kwanza moja ni kwamba ni wana Mombasa, bandari ya Mombasa miongoni mwa bandari kubwa zaidi, lakini inayotarajiwa zaidi, inategemewa zaidi. Ukanda huu katika Afrika unapitisha meli nyingi sana. Kisimayu kuja Baidoa hiyo kuja mpaka ya Mombasa, kuja mpaka Dar es Salaam na kati ya Zanzibar na Dar es Salaam, huu mkondo wa Nungwi na kuacha kwenda South Africa kwenda kwingine, tunapitisha meli nyingi mno, meli nyingi mno, kwa sababu zikipita ng'ambo kule Madagascar zinapata tabu ya kuzama kwa sababu ya ukali wa mvutano na mawimbi ya maji katika bahari. Kwa hiyo katika hili ni kwamba katika eneo hili Kenya wananufaika zaidi na meli zinazoingia kuleta mizigo, wananufaika zaidi na meli zinazopita kupitia biashara kwenda South Africa, kwenda Ulaya na Marekani, na kwenda India au China, Japan na kadhalika, na Urusi.
Sawa.
Lakini kwa nini wanadaiwa kiasi hicho? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mifumo ya kibepari ambayo imejengwa katika Kenya kwa miaka mingi, na Kenya kufanywa kama ni sehemu tu ya mahala ambako mataifa mengine ya Ulaya yanaweza kwenda kupumulia kiuchumi na kadhalika na kadhalika.
Hapo ndo tunajiuliza msimamo wa Ruto uko wapi?
Msimamo wa Ruto alikuwa ameingia na msimamo mkali sana, akijaribu kuonyesha kwamba Kenya imechoka kunyonywa, imechosha kudhulumiwa, imechoshwa kudharauliwa na imechoshwa kufanywa ngazi ya kupandia watu kwenda peponi.
Lakini ameishia wapi?
Lakini alifika katikati hapa mambo yamekuwa magumu tofauti. Moja ni kwamba Raila Odinga amesababisha vile vile Ruto awe kwenye mgogoro mkubwa.
Wa kushindwa kuiongoza Kenya kwa sababu kwamba Raila alipata nusu au pengine zaidi ya nusu ya kura zote za Wakenya. Kwa hiyo anachokifanya Ruto katika namna yote ile kinakwama, kinapata mahala pa kukwama. Hilo jambo la kwanza. Pili, katiba ya Kenya, katiba ya Bomas ni miongoni mwa katiba ambazo zinasifiwa sana katika Afrika, lakini miongoni mwa katiba za hatari zaidi ni katiba inayotegemea fikra, tamaduni na mwenendo wa mataifa ya Ulaya zaidi katika kuendesha nchi ya Afrika ambayo ina utamaduni wake, mila zake, desturi zake na maendeleo yake tofauti, lakini ambayo imenyonywa zaidi na kuachwa mifupa, skeleton, minofu yote imechukuliwa na wenye kuichukua. Kwa hiyo hii unategemea tena huyu mtu atembee kwa kasi na ionekane mishipa ikipeleka damu haraka haraka, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ni kwamba Ruto analisha serikali katika mazingira ambayo ni magumu zaidi. Na alafu la pili ni kijana mdogo ambaye uzoefu wake katika umri haujawa mkubwa kiasi cha kuvumilia kiasi hicho. Tatu, hakuwa amejenga urafiki mkubwa na mataifa mengine duniani mengi. Hakuwa amefanya, alikuwa bado hajafanya. Lakini majitu kama yani watu wakubwa kama kina Raila wana nguvu kubwa sana na kadhalika na kadhalika.
Sawa, lakini pia nilikuwa nafikiria kama ambavyo umesema, kuna baadhi ya mambo ambayo Ruto alikuwa hajayafanya, lakini pia umri wake bado ni mdogo. Kitendo cha rais mstaafu kukosoa jambo hilo hadharani, kumkosoa Ruto pamoja na uongozi kutokana na huo muswada ambao umepelekea vita kubwa huko nchini Kenya. Kitendo hicho kilikuwa kinamaanisha nini hasa?
Moja ni kwamba Ruto alikosa subira, na Mwenyezi Mungu amesema katika mahala fulani kwenye vitu vyake kwamba inna Allahumma sabirina, hakika wale wenye kusubiri, wenye subira ndio wako pamoja na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hajawahi kusema neno lake likaanguka chini hata kidogo. Amekosa subira, amewatukana watu wazima katika Kenya, amewatukana watu wenye mamlaka makubwa katika Kenya kama Uhuru alimtukana sana, alimtukana sana kumdhalilisha. Na katika hili Uhuru akujua kwamba Uhuru anamiliki miongoni mwa makabila makubwa na kuungwa mkono makabila mengine makubwa zaidi katika Kenya, lakini ajui kwamba Uhuru baba yake alileta uhuru katika nchi ya Kenya na ni miongoni mwa watu wenye kuheshimika sana. Kwa hiyo kuna watu wanamheshimu Uhuru si kwa sababu Uhuru ni mzuri mno, ni kwa sababu baba yake aliifanya Kenya iwepo katika mazingira ya kutekwa tena wakoloni kama ilivyokuwa. Kwa hiyo wanahisi hivyo. Kwa hiyo jambo hili nini hakuliangalia vizuri. Ta pili, akamtukana Raila Odinga ambaye baba yake Mzee Jaramogi Oginga Odinga alikuwa ni makamu wa rais na mpigania uhuru mashuhuri kabisa katika nchi ya Kenya. Umemfahamu vizuri. Kwa hiyo hii ni kundi la vijana wawili ambao sasa wanakwenda kwa watu wazima ambao walipigania, baba zao walipigania, familia zao zilipigania uhuru wa Kenya kama unavyoonekana leo. Na ndio maana angeweza kuharibu hata Mzee Kenyatta saa nyingine watu wanamwacha. Hata mzee wetu tukateleza kidogo. Kwa hiyo amekosa nidhamu katika mahala kwenye ngazi ambayo imetengezwa vipandio vinavyotokana na Uhuru na vinavyotokana na Raila Odinga. Kwa hiyo kwa kukosa adabu ile vipandio vile vinakatika, halafu anaporomoka kisha kwenda juu zaidi ya futi 40 50. Kwa hiyo nitegemea tu Ruto vile vile kuanguka chini na kuvunjika kama si kufa kabisa.
Sawa. Na jana amezungumza na kubadili msimamo wake ikiwa ni mara ya tatu. Mara ya kwanza baada ya maandamano haya kuanza, Ruto aliwapongeza vijana na kusema atakaa nao mezani. Jambo la pili, baada ya kundi hili la vijana Gen Z kuingia mpaka bungeni, Ruto akaita ni uhaini. Jambo la tatu alozungumza siku ya jana ni kwamba amekataa kusaini muswada huo. Sasa asiposaini, yeye kama rais, nini kinaenda kutokea?
Mmoja anajivua lawama, na mwanzoni alizungumza maneno haya kuunga mkono vijana kwa nia ya kuwafanya waamini kwamba yeye ni nani partisan katika haya maswala, hakuhusika. Amejitenga kama nilivyosema mapema, amejitenga na mamlaka yake mwenyewe kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni malaika katikati ya mashetani wengi, jambo ambalo linamletea tabu. Kwa hiyo hilo nalo limesababisha Gachagua, nafikiri tumeona wote, ameanza naye kumrushia madongo Ruto ambaye ni makamu wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kauli ya pili, kauli ya mwanzo ilikuwa ni kwamba anaonyesha kwamba ni kijana kama wanaoandamana. Maana mwanzoni alijinasibisha na vijana zaidi.
Ndiyo.
Na Ruto aliingia madarakani kwa kuwategemea vijana na kuwaambiza na kuwategemea nini na kuaminisha kwamba watawasaidia katika mambo yao, jambo ambalo hawajaliona. Kwa hiyo alikuwa anawakumbusha kwamba yuko pamoja nao, lakini wao walishabaini urongo. Unajua mtu mkubwa haongopi.
Ndio, ni kweli.
Anakuwa kusema kweli. Yaani hiyo ndio lugha ya adabu kwa watu. Lakini sifa yake ni urongo, kubainisha urongo kwamba huyu ni muongo, Kwa hiyo wakapingana naye, wakaenda bungeni wakafanya waliyofanya. Lakini kauli ya tatu ni ya kuwaita wahaini. Hakika kauli ya pili hiyo ya kuwaita wahaini amekuja katika tafsiri sahihi ya mutiny, ya nini, uasi.
Ya pili. Ndio.
Ule si uhaini tu, ni uasi wa umma. Yani uasi wa umma ule.
Vijana walikuwa wasikilizwi, wangefanya nini?
Vijana wasikilizi wameamua kufanya mambo tofauti na kibaya zaidi katika maandamano yale, na hawakujua. Ndio maana kuwatumia vijana lazima watumie kwa hekima kubwa. Vijana wa Kenya wengine wamesoma sana, wengine hawakusoma kabisa, wengine wana maisha ya kati, na ukiangalia zaidi ni vijana wenye maisha ya chini zaidi, na hao ndo wengi, na wenye kuishi kwenye mabanda na kadhalika na kadhalika, wanaishi mitaani. Hawa vijana wasikilize la mteka maji wala muadhini wa msikitini, hata akiadhini nje au wakati wa swala sawa sawa na muda. Wale wanataka mambo ambayo ukiwauliza moja moja inawezekana hata wasijue wanadai nini. Kwa sababu gani? Wanataka maisha bora zaidi. Yepi? Itakuwa ni mjadala mrefu, utachukua hata miaka 3 kujua. Kwa sababu kila mmoja atakuja na dai lake. Mwingine atataka ajengewe nyumba kwa sababu analala nje. Mwingine anataka ale chakula kizuri kwa sababu hajala pilau zaidi ya miaka 3 iliyopita na biriani. Mwingine anataka aende shule kwa sababu waliacha kusoma kwa sababu hawakuwa na pesa pengine wazazi wao za kuweza kuwaendeleza. Mwingine anataka kazi ambayo kamaliza chuo au kwenye college fulani lakini hajaipata hiyo kazi. Na mwingine na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo madai ni French menu, French type of menu, yani ni mchanganyiko, mchanyato wa mambo ambao ni vigumu sana kwa serikali kuweza kukutana nao na kutimiza. Kauli ya tatu imekuja juu ya anakataa kusaini mkatini ule mswada wa fedha ambao kuto kuusaini mswada si kana kwamba ndio suluhu ya kinachotokea.
Ndio. Ndio, ndio Kenya wanataka hivyo.
Sio suluhu kwa sababu gani?
Ndio.
Sijui kama ameisoma vizuri katiba yake, katiba ya nchi yake. Kwa sababu inasema kwamba mswada ukipelekwa bungeni, ukapita bungeni, ukawa mswada, ukaenda kwa rais, mapendekezo yanapendekezwa, alafu unakuwa mswada, unakwenda kwa rais kuinsent.
Inasemaje? Ndio.
Asipo insent, aliposaini utarudishwa bungeni. Na
Asipo saini.
na ukirudishwa bungeni kuna mambo matatu yanatokea. Moja, bunge linaweza likautupilia mbali kabisa, likauondosha, kwa maana ya kuondosha. Bunge peke yake ndio lina nguvu ya kuondosha mswada, wala sio yeye, sio rais. Pili, wanaweza kufanya marekebisho fulani katika mswada wakaurejesha kwa rais.
Kwa rais.
Tatu, wanaweza kabisa ule mswada wakaupeleka vivyo hivyo ulivyo, na nirejee tena, sio hivyo hivyo, vivyo hivyo ulivyo, ili au katae tena au atie hati ya mkono wake. Na haswa kwa Kiswahili adhim, lugha ya Kiswahili adhim, huwa sikusaini, ni kutia hati ya mkono. Dhahiri,
Kwa maana ya kwamba
Kwa maana kutia saini, yani kutia hati ya mkono ndio kusaini. Hiyo ndio Kiswahili kizuri, nafikiri ni vizuri tuitumie hivyo.
Ndio.
Maana sisi tuzungumze Kiingereza na Kiswahili kwa wakati mmoja, hapana. Kutia hati ya mkono wake, ili upate yani kuuhalalisha, consent, kuuhalalisha.
Kutia hati ya mkono. Ndio.
Asipoutia saini, asipotia hati ya mkono kwenye mswada ule ili uwe sheria, unarejeshwa tena bungeni, na bunge sasa lina uhuru na mamlaka ya kisheria ya kuweza kuufanya mswada ule uwe sheria bila kusubiri tena rais. Kwa hiyo hapa utatazama kwamba kumbe anachokifanya anajaribu kuchezea akili za watu kana kwamba hawasomi katiba, na Wakenya ni hodari kwa kusoma, wamekuwa tofauti kidogo na sisi. Sisi ukitaka kumficha mtu maarifa andika.
Wanafuatilia. Andika.
Na ukitaka kumficha mtu hela wewe tia kwenye kitabu, hata zitoa utazikuta. Halafu utamuita mwaminifu, kumbe siku ya kusoma. Sasa swala hili la nini la Kenya linakuja katika maso hayo kwamba anajaribu kuwadanganya Wakenya, anawacheza shere manake. Na Kiswahili kizuri cha Kimvita kusema kuwateza shere. Anawateza shere, jambo ambalo linakuwa ni gumu sana kwake, danganya toto.
Danganya toto.
Sasa hii imekuwa danganya kubwa. Sasa hii danganya kubwa hii kubwa inaweza isikubali kwa sababu inaelewa. Kwa hiyo tatizo la siasa za ulaghai, anawalaghai wa Kenya, haji moja kwa moja na kuonyesha tatizo lilivyo, ukubwa wake na jinsi gani ya kulitatua. Kwa hiyo ndio maana anapata tabu ya kuweza kufanya.
Sasa ndio.
Ila la pili, katika hili kuna nyongeza.
Ndio.
Vyombo hivi au vijana hao waandamanaji au kujitokeza wakiwa na uongozi unaojulikana mwanzoni, Kwamba ni serikali itakaa, na ulikuwa ni uongo kwamba nitakaa na ninyi tuzungumze, ilikuwa si kweli. Mwanzoni alizungumza hayo maneno kwamba atakaa. Sasa alikuwa ndio dhahiri shahiri inaonyesha kwamba hakuwa mkweli, kwamba anakaa na akina nani, atakaa na halaiki ya watu 500,000, 600,000, laki ngapi?
Na aliwapongeza.
Je, atakaa miji mingapi? Kwa sababu maandamano yalikuwa Nakuru, yako Nairobi, yako Kisumu, yako Pwani, maeneo ya Pwani na maeneo kote kulikuwa na maandamano. Atakaa nao kwa muda gani na siku ngapi, mahala gani, kwenye uwanja wenye kutimiza idadi ya watu, eh? Uwanja wa Kamukunji hauwezi kutosha, Uhuru Park haitoshi, Kasarani haitoshi.
Ni kweli.
Angekaa nao wapi ili wapate kukubaliana? Na hata angewasikiliza kwa masaa mangapi? Angewatumia watu gani kuweza kuwasikiliza? Watu ni nani angemshauri katika hilo swala? Kwa sababu waziri wa fedha na wataalamu wake masuala ya fedha walitakiwa kuwepo, ambao ni chukizo la waandamanaji. Kwa hiyo angeweza pengine kumvamia yeye pamoja nao alionao washauri wa hayo masala. Kwa hiyo ili jambo lilikuwa linakosa murwa, tuseme ukweli, hakika linakosa murwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ila alikuwa hawezi kukaa nao, alikuwa amewadanganya. Lakini la tatu katika hili kwamba ametambua kwa hakika kwamba wanachokigombea wale watu, wale waandamanaji ni kitu gani? Maana kama wanazungumzia habari kwa hakika ya kupinga mswada wa fedha na kadhalika, bendera ya Urusi kwenye maandamano inatokea wapi?
Ndio.
Ruto ondoka madarakani inatokea wapi? Masala yenye kuhusiana na uchaguzi katika maandamano yale yanatokea wapi? Masala ya kwamba kwa nini waiunge mkono Marekani yanatokea wapi? Na umenifahamu vizuri. Lakini si hilo tu.
Ndio.
Na wanakwenda zaidi, wanamtaja Samia kwenye maandamano yale. Wanamtaja, nafikiri hiyo tumeliona.
Ndio.
Wanamtaja bora Mama Samia kuliko wewe, inatokea wapi? Kwa hiyo utaona kwamba kuna mchanganyiko wa mambo mengi kama nilivyosema, mchanyato mkubwa uliotiwa pamoja na mafundi wa kuchakata na wakatengeza jambo la hatari ambalo serikali ya Kenya inabidi ifanye kazi, serikali ya Ruto haswa ifanye kazi kuhakikisha kwamba jambo hili kama sikuondoka linapungua.
Nina maswali ya mwisho tukiwa tunaenda kumalizia. Kama ambavyo nimekusikia vizuri kwamba Ruto akikataa kusaini kama alivyosema, mswada ule utarudi bungeni, na ukirudi bungeni una mambo matatu. Sasa mimi naona kama kwa nini Ruto anapewa mzigo ili hali bungeni pia kuna nguvu kule inatokea, kwa sababu wao ndo wanaupitisha pia.
Wameshakwenda bungeni na watu wa bunge wameshakiona cha moto. Maana wamekwenda bungeni wale mabwana wakavaa jola spika, wakaitisha wakawa wabunge tayari na wakaandisha vikao na mswada ule ukapingwa.
Wakala na chakula.
Na wakaona haitoshi, wale chakula mle mle, wakala wali na pilau na nafikiri biriani, na chakula kinachokuwa karibu na bunge bila shaka inakuwa ni biriani. Biriani ni chakula ghali sana. Kwa hiyo wamekula biriani, wakamaliza, wakavaa majoho, wakavunja vunja viti, wakaichoma ndege moto. Maana labda walihisi kwamba ndege hii itawakimbiza wabunge kuwapeleka Marekani kuwatorosha na kadhia hii. Wakaichoma moto. Wakavuruga vuruga vitu vingi sana kwa ujumla, na walichokifanya ni kitu kigumu zaidi. Ndio maana nikasema ni mass mutiny, ni uasi wa umma ule ambao ni vigumu sana kuzuia, na ulikotokea mara nyingi nchi kama Iran. Nakumbuka uasi wa Timishwara ulimuondoa Shah Reza Pahlavi na Mohamed Bakshia au kumbakiza salama, lakini ndio akaingia huyu mtu anaitwa nini, Ayatollah Khomeini, na kwingineko watu wameshaasi na wanakuwa wasikii chochote na inakuwa ni vigumu sana kuwatuliza. Ila kwa akili nzuri, akili kubwa, angewatumia akina Ruto, nini akina Jomo, nini huyu mtoto wa Kenyatta, Uhuru, akamtumia mzee Raila Odinga, akawatumia na watu wengine ndani ya chama chake wenye nguvu na nje ya chama, ili kuweza kuleta murwa angalau wa muda, lakini hali ni ngumu sana.
Tuhitimishe, kwa nini serikali inashindwa kupitisha muswada huu? Muswada huu kwa haraka una faida gani kwa serikali? Kwa sababu tumeshaona wao wananchi wamelalamika kwa upande wao, utakuwa kandamizi hasa kwa wale watu wenye hali ya chini. Kwa serikali muswada huu una faida gani?
Una faida ya kuwapatia fedha za kutosha kuweza kutimiza lile walilolitia katika bajeti yao, yani tuseme sio bajeti, makadirio yao ya uongozi wa kuendesha nchi na miradi mbalimbali. Walitengeneza bajeti ya kuwapa kiki, Waswahili wa siku hizi wanasema vijana wa mjini, yani ya kuwafanya waonekane wana uwezo mkubwa sana wa kuhimili mambo katika nchi. Maana kuna madai mengi, yani miundombinu imeharibika kwa sababu ya maji ya mvua ya El Nino iliyotokea na vitu vingine vingi ambavyo, na kutengeneza mazingira pengine ambayo yangewafanya vijana kuajiriwa, yani kwa ahadi hiyo ambayo ni ahadi hewa bila shaka. Lakini unamwajiri mtu ambaye tayari ushamnyonya damu imeisha, ukanyonya na minofu ukaimaliza, ukanyonya na ile bone marrow ukaimaliza, afu unataka umwajiri afanye kazi gani? Atakuwa hawezi huyu. Kwa hiyo swala hili Ni kwamba ile budget ililenga kukusanya fedha nyingi za kutosha ili kuweza kuisimamia hiyo, kusimamia makadirio na mapato ya serikali ambayo yameletwa, ambayo ni trilioni 84 za Tanzania. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Ndio faida ambayo ilikuwa inapatikana na kujivua lawama kwa gharama za watu na maisha ya watu, jambo ambalo ni gumu sana katika nchi ya Kenya, na ndio maana unaona fujo zinatokea. Ndio faida ambayo serikali inakuwa inaipata.
Ruto anatakiwa kufanya nini kwa kuhitimisha?
Moja ni kwamba lazima auondoe mswada ule, yani aishauri serikali yake na wabunge na wakubaliane, kwa sababu tatizo la Kenya wabunge nao wako na viki vyao.
Ndio.
Ndio tatizo kubwa, hakuna muunganiko wa serikali, hakuna coalition. Hilo la kwanza. Kusudi kuondoa, kuangalia jinsi ya kuondosha mswada na bila kurejesha tena kwa rais, yani uondoshwe jumla. Kulifanya bunge liuondoshe ule mswada jumla kunatakana akili ndefu sana, na kwa msingi huo labda angeshawishi aweze kupata nafasi ya kulihutubia bunge kwa hoja mujarabu, hoja mujarabu zinazoweza kufanya wabunge wengi waridhike. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, na hili la kwanza ni kuwaonyesha wabunge kwamba wasipoondoa mswada wanaweza wakaondoshwa katika ubunge wao, maana atalazimika kujiuzuru, na wakijiuzuru utaisha uchaguzi mwingine. Ukisha uchaguzi mwingine hakuna mwenye hakika ya kurejea katika nafasi yake, na hasa kwa kadhia hii.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuwaita watu katika nchi ya Kenya ambao wanaweza wana maguvu, wana nguvu za uamuzi, ni opinion makers, ni watu wanaofanya maoni ya watu. Kwa hiyo wale watu wakazungumza, akawaita wao kwanza, akazungumza nao kwa unyenyekevu na sio kwa ukakamavu. Ruto ni kijana mkakamavu sana, ni kijana wa mjini yani. Kwa hiyo akawaita kwa unyenyekevu, akazungumza nao watu walioko upande wa upinzani, watu wazee, watu wazima ambao walipata kwa serikalini, akamuita na Kenyatta mwenyewe na mzee Raila Odinga na watu wengine wakaja. Halafu akishakuwaita watu akazungumza nao, akawakabidhi mzigo na kuwaonyesha kwamba yeye kwa kweli mzigo umemwelemea sana, wamsaidie. Wakikubaliana naye vizuri kwa hoja nzito na njema atakazotengeza, wale watu wakarejea kule kuzungumza na watu wao. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni kuomba vijana nini, viongozi wa East African Cooperation
Kufanya nini?
Tumuone Mama Samia kule ambaye ametajwa kuonekana kuwavutia wapiga kura wengi na waandamanaji. Tumuone Mzee Yoweri Museveni japokuwa ubalozi wake umechomwa moto Uganda. Tuone labda viongozi wa Kongo, viongozi wa Sudani ya Kusini, si ndivyo ilivyo. Tuone hata viongozi wa Ethiopia, kwa sababu mbali ya kwamba awamu, lakini ni majirani wa karibu zaidi, ili wazungumze. Tuwe watu wa Somalia, viongozi wa Somalia, kiongozi wa Somalia atakwenda kuzungumza na mkoa wa Wajir, mkoa wa Mandera na kadhalika, hii mikoa ya kaskazini ambayo ina Wasomali wengi. Katika hili anaweza kupunguza mgogoro. Unaliona hili jambo. Halafu na wengine na wengine wengi, akina Kalonzo na nini, wote waitwe na wazungumze lugha moja kuinusuru Kenya katika mgogoro huu. Hawa viongozi wakienda kule wazungumze na hawa na waonyeshe umuhimu wa Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waonyeshe kwamba kuvurugika kwa Kenya ni kuvurugika kwa uchumi, na maana ndio nchi yenye uchumi mkubwa zaidi katika Afrika Mashariki, lakini kuvurugika vile vile kwa amani ya Afrika Mashariki na kadhalika. Waonyeshe kwamba hawataki aibu itokee. Hilo liweza kusaidia. Lakini Ruto, Dr.
Ndio.
William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ashuke kutoka ghorofa ya 40.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bule Kenyatta Conference Center, ashuke chini, aje akutane na watu awape mkono, wapeane mkono. Lina maana gani katika siasa? Ni kwamba kushuka chini, kwamba uteremke zile pomps, ubabe ukuishe, uje kuzungumza na watu, na uzungumze na watu wakupe terms za kuongoza serikali yao.
Lina maana gani?
Mambo gani wanayataka ambayo ni muhimu, uwasikilize, na wewe useme jinsi ya kuyasimamia, uyapeleke kwa wataalamu wako, wataalamu wako wayajaze nyama, si ndivyo ilivyo? Alafu yapendeze watu wende. Hakika Afrika Mashariki ni moja, na Kenya ni muhimu kwa Tanzania kama Tanzania ilivyo muhimu kwa Kenya, na Kenya ni muhimu kwa Ethiopia, kwa Sudani ya Kusini, kwa Uganda, kwa Somalia, kwa Kongo, kwa Rwanda na Burundi na kadhalika na kadhalika, ili tujenge nyumba moja. Sisi tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania fito, lakini tukiona vijana wanagombania fito, lazima tuwaambie athari ya kugombania fito, kwa sababu matokeo yake yanaweza kuwa nyumba yenyewe isijengeke na wala kusiwe na habari ya nyumba pale. Kwa hiyo tara ikawacha mbali. Naam.
Sawa mtazamaji, tunashukuru sana kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu kutoka kwake mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi Hamduni Maliseli. Niliyekuongezea kipindi hiki ni mimi Latifa Leonard Kita, lakini waliohusika katika swala zima la picha ni Allen Sniper pamoja na MD6 Mtakatifu. Kwa heri hadi wakati mwingine. Unaweza kuandika comment yako kwa jambo lolote lile ambalo umelisikia hapa. Asante, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.